Wasanii kutoka katika lebo ya WCB, yani Wasafi, wameendelea kuthibitisha ubora wao kwenye soko la muziki baada ya kushinda tuzo saba kwenye East Africa Magic Vibes Awards ambayo imefanyika usiku wa jana. Na ushindi huu kutoka WCB ni wa kihistoria zaidi kwenye lebo hiyo. Inatambulika ya kwamba wametengeneza wasanii wakubwa zaidi Tanzania. Lakini pia Wasafi kupitia Instagram yao wameeleza shukrani zao kwa waandaji wa tuzo hizo pamoja na mashabiki wote ambao wameshiriki kupiga kura. WCB wameonyesha kwamba ushindi huu unaonyesha umaarufu wa muziki wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, yaani muziki ambao wanafanya wa Tanzania au wasanii wa WCB ni mkubwa kiasi cha kwamba wameshinda tuzo saba, zote zinatoka kwenye lebo moja ya WCB. Na huo ni usiku wa kuamkia leo, ni kitu ambacho kimetokea na kimekuwa kikubwa sana. Hizi hapa ndo tuzo ambazo WCB wameshinda kwa usiku mmoja, yaani tuzo saba ambazo wameshinda. Tuzo ya kwanza ni the East African Giant ambayo amechukua Diamond Platnumz, na tuzo hii ni tuzo ambayo inawakilisha msanii mkubwa wa mwaka, msanii bora kabisa wa mwaka ambao amefanya poa zaidi katika mwaka wa 2024 ambao amechukua Diamond Platnumz. Lakini namba mbili ni Best African Live Act, yani msanii ambaye ana perform zaidi, msanii bora katika performance ya live na vitu vingine kama zile pale ambapo amechukua pia Diamond Platnumz. Lakini pia namba tatu ni Best African Music Video ambapo ngoma ya Komasava Remix imehusika katika tuzo hiyo ambayo imechukuliwa kama ngoma ambayo imefanya poa zaidi na ni ngoma ambayo ina video kali zaidi kuliko video zote, ambayo ni ya kwake Diamond Platnumz, alimshirikisha Khalil Harrison, Shley Nkos pamoja na Jason Derulo. So ni ngoma ambayo imefanya poa zaidi ikachukua Best African Music Video usiku wa jana. Lakini pia namba nne ni Best African Collaboration ambayo pia Komasava imehusika hapo. Collaboration ambayo alifanya Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Komasava ambapo alimshirikisha Shley Nkos, Khalil Harrison, lakini pia na Jason Derulo wamehusika kwenye ngoma hiyo. Ni ngoma ambayo imefanya collaboration kali zaidi, imefanya poa zaidi na imeenda duniani na kupokelewa kwa uzito kabisa. So ni ngoma ambayo imechukua tuzo katika upande wa Best East African Collaboration. So hapo amehusika pia Diamond Platnumz. Lakini pia namba tano ni Best East African Male R&B pamoja na Pop Artist ambapo amechukua mwanamuziki Mbosso. So Mbosso amekuwa mwanamuziki ambaye amekuwa bora zaidi katika muziki wa R&B pamoja na pop, yani anafanya poa zaidi katika upande huo wa R&B pamoja na pop. So amechukua tuzo ya Best African Male R&B and Pop Artist. Lakini pia namba sita ni Best East African Female R&B and Pop Music Artist ambapo amehusika Zuchu, miongoni mwa wadada ambao wanachakalika sana, wanafanya muziki wao kwa kuhaso, kwa kupambana zaidi. Zuchu amechukua tuzo katika upande wa mwanamuziki bora wa kike katika upande wa R&B pamoja na pop music. Lakini pia namba saba, namba ya mwisho imeenda katika upande wa Album of the Year ambapo Swahili Kids ya kwake D-Voice imehusika miongoni katika album bora kabisa ambazo zimewahi kutokea, albamu ya D-Voice Jini ambayo imetokea kipindi kile ambapo watu walienjoy kwa ngoma zake kali ambazo zimehusika ndani ya album, imeweza kuchukua tuzo ya album bora ya mwaka, ambapo katikati tumeona album nyingi zilizoachiwa, lakini album ya D-Voice imefanya poa zaidi. So WCB ama Wasafi, lebo kubwa zaidi Tanzania ambayo inaonekana kutoa wasanii wengi wakubwa na ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye soko la muziki la Tanzania. Wamehusika wasanii wengi zaidi ambao wameingia kwenye charts za wasanii bora ambao wamepokea tuzo kupitia vipengele mbalimbali vya muziki. Lakini pia ukiachana na issue ya kwamba zipo lebo nyingine tofauti ambazo wamejitahidi pia katika kutoa vigongo vikali ambavyo watu wameendelea kuenjoy navyo mtaani pale, watu wanasikiliza ngoma nyingi. Mfano katika upande wa Konde Gang wapo wasanii ambao wametoa ngoma kali, mfano kama Harmonize mwenyewe amekuja na vitu vikali zaidi. Lakini pia kwa upande wa Ibra ni moja katika wasanii ambao wamekuja na collaboration kali akiwa ameshirikiana na baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava na sometimes pia amekuja na remix kadhaa katika upande wa Singeli baada ya kuja na ngoma kadhaa za J Combat na vitu vingine kama zile pale, lakini hizi ni ngoma ambazo zimekuja juzi sana. So tuzo saba kuelekea WCB, yani tuzo saba zote kuzama ndani ya lebo moja ya WCB inaonekana ni kitu kikubwa sana, ni issue ambayo inamaanisha vitu vingi sana. Lebo ya WCB ni lebo ambayo inaendeleza kukuza vipaji vya watu, lakini pia inafanya poa zaidi katika kutoa burudani mtaani, watu wanaendelea kuenjoy mziki mzuri kabisa. Lakini pia hata tukiangalia ngoma ambazo zinaachiwa pale ndani ni ngoma ambazo zinapenya kweli kweli. Ukimcheki Mbosso ni mtu ambaye anakuja na vigongo vikali, wakina Selemani.
Vitu kibao. Lakini pia katika upande wa Lavalava ni mmoja katika wasanii ambao hajahusika katika kupokea tuzo, lakini ni mmoja katika wasanii ambao wametoa ngoma kali sana kwa mwaka huu, ikiwepo Maji, ikiwepo Tajiri na ngoma nyingine kibao. Mimi nataka unielekeze mtu wangu, ni kitu gani ambacho unaona kimekaa fresh zaidi? Ni msanii gani ambao unaona amefanya poa zaidi, amefanya vizuri zaidi, ametoa vigongo vikali zaidi na umeenjoy mziki wake? Unaweza kanipanga hapo kwenye uwanja comment. Mimi naitwa Jitu 1TZ.